Leo tunatia saini mkataba wa mshauri elekezi katika mradi ambao utaleta matokeo makubwa sana kwenye reform za sekta ya ardhi. Serikali ya Korea Kusini kupitia benki ya Exim, yani K-Exim Bank, kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi zimepiga hatua katika kufanikisha kuanzisha mradi huu uliotajwa wa kuimarisha na kuboresha miundombinu ya upimaji wa ramani, yani Improvement of National Land Data Infrastructure LDI. Mradi wa kuimarisha na kuboresha miundombinu ya upimaji na ramani unatekelezwa kwa mkopo wa masharti nafuu wa dola za Kimarekani milioni 65 sawa na shilingi za Tanzania takriban bilioni 150.8 kutoka serikali ya Korea Kusini, na unakusudia kuongeza uwezo wa wizara wa kuandaa ramani za msingi base maps na kuwezesha upimaji kwa kutumia teknolojia ya kisasa zaidi. Mradi huu una vipengele vikuu vinne. Kipengele cha kwanza ni kuandaa ramani za msingi, yani base maps. Mradi unatarajiwa kuandaa ramani za msingi kwa miji mikuu na mikoa 26 yakiwemo majiji na manispaa zote. Pia mradi utaandaa ramani ya uwiano mdogo kwa nchi nzima. Ramani hizi ni muhimu katika kupanga mipango ya maendeleo, mipango ya matumizi ya ardhi na kusanifu miradi ya ujenzi wa miundombinu kama vile barabara, reli na kadhalika. Na kazi kama hii ya kuandaa ramani msingi kwa nchi nzima ilifanyika kwa mara ya mwisho mwaka 1974, miaka 50 kuanzia sasa. Leo tumekutana hapa tukianza safari hii chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuandaa ramani za msingi kwa nchi nzima. Elementi ya pili ya mradi huu ni kuweka vituo 30 vya upimaji vya kielektronic, yani Continuous Operating Reference Station, CORS kwa kifupi. Mradi utaweka vituo vya CORS katika miji mikuu ya mikoa yote na kuongeza alama 357 za upimaji wa kawaida, yani Ground Control Points GCP, katika miji hiyo. Vituo vya CORS vitaongeza kasi ya upimaji na kupunguza sana gharama ya vifaa na nguvu kazi inayohitajika katika upimaji wa ardhi. Eneo la tatu, kujenga kanzidata ya taarifa za kijiografia, yani Geospatial Database. Mradi utajenga kanzidata ya taarifa za kijiografia pamoja na mifumo ya kulinda na kusambaza taarifa hizo kwa watumiaji ili zipatikane kwa haraka, wakati wote na mahali popote, yani National Spatial Data Infrastructure. Nne, kununua vifaa vya kisasa vya upimaji ardhi na kuandaa ramani za msingi, vikiwemo baadhi ya vifaa ambavyo vitanunuliwa kwenye mradi huu ili kuweza kuwezesha kazi ya upimaji. Na tano, kujenga uwezo kwa Watanzania. Mradi utawajengea uwezo wa Tanzania ili waweze kutekeleza mradi huu na kuhakikisha matumizi endelevu ya rasilimali za mradi hata baada ya kukamilika kwa mradi.